Bila kupoteza muda, naendelea kurindima na episode ya 85, kitu ya ukweli sana imetulia. Naitwa FPJ Spartan Kiapo DJ Junior mitamboni, salia na mimi.
Inyo naman to.
Mea, wewe ndio inabidi ujibu haya majibu yote, wewe ndio inabidi. Mimi sijafanya chochote kibaya, alafu tokeni kwenye ofisi yangu pumbavu. Ni kiongozi asiyejua nini kinachoendelea, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia uongozi tangu amekaa Miguelito katika ile eneo, anakula hela tu, anatumia madaraka tu, alafu ukiangalia anayefanya kila kitu, kazi zote ni kakake, na bado kakake anazifanya kwa njia ya utapeli na wizi. Yani manake ana pesa imetolewa labda 100,000, yeye anakata 80,000, alafu 20 ndio inagawiwa kwa mtu ambaye anapewa tenda, 10 nayo yule naye anapiga, alafu issue inaenda kufanyika 10,000 kutoka katika 80,000. Eh bana, ni balaa. Huyu anasema asante, asante, pumbavu wakubwa nye. Sasa balaa ni zito hili. Varangati jamani, bana, breki imekufa. Ambulance mpya, yani ndio zimeletwa, yani mpya. Unaambiwa 0 kilomita. Breki imefeli. Yani gari mbovu balaa. Bana, huku mambo yanaendelea kuwa ni balaa. Watu wanataka kuongea na meya, waandishi wa habari wako hapa. Sasa hao waliopewa ile tenda na yenyewe kumbuka walikuwa hawajalipwa. Alafu tenda yenyewe ndio imeshaleta majanga hiyo. Wameleta vyakula vilivyo expire, alafu watu wamekufa. Sasa watu wanalia. Sasa wanashonola shonola hao wenyewe hawajali juu ya maisha ya watu. Wanakuja kudai chao, wanakuja kudai chao wakati wameleta mzigo umekufa. Wewe mwanangu.
Alam mo, nagot.
Anasema jamani, ndio hivyo mjukuu wangu alikuwa na umri wa miaka 8.
Meron tayo ng mga ebidensya para
Bwana, tunahitaji kutafuta ushahidi hapa ili tupambane na meya. Oya sweetheart.
Yung mga expired.
Kwa mfano wakiwa kwa sababu ya kile chakula tulichowauzia kilicho expire, we.
Silang kinaing expire.
Bana, sisi haya hatuhusu sisi hayo. Kwa hiyo kumbe hao ndio waleta chakula kilichokuwa kime expire, walipewa ile tenda.
Tama, tama, tama.
Anasema sawa sawa, lakini sisi hatuuzagi vitu vilivyo expire wala hatuuzi hivyo, sisi tunakataa bwana.
Expired. Bakit tayo pinatawag na?
Lakini Grello, mbona wametuita hapa ghafla sasa?
Kasi bakin natin.
Vipi kuhusiana na biashara yetu sweetheart? Acha kuwa na hofu.
Sigurado ako itong pagpapatawag na ito sa
Na imani kuna mkutano tu wa biashara kama kawaida, hakuna cha kingine kinachoendelea. Hata mimi najua pengine wanataka kutupatia labda biashara nyingine, wanataka kutupatia tenda nyingine, twende. Mama ameshashtuka, mzee anaenda tu na kichwa chake kimechongoka kama vile cha senene. Mama anakodoa kodoa macho tu, amebiula biula kama kawaida. Wanaenda lakini hawajui kwamba leo hawa ndio wamesababisha majanga. Walipewa tenda ya kwenda kutafuta vitu vya bei ndogo, wakaenda kuleta vitu vime expire. Una maana gani Grello? Pengine wanaweza wakatuingiza sisi katika matatizo. Sweetheart, we relax bwana. Grello bwana, siku zote waga ni watu wa kutoka kwenye matatizo. Yaani hawa jamaa, mtu yote anayejaribu kutaka kufungua kesi juu yao, wao wanajuaga namna. Si unajua wanawafunga. Kwa hiyo yeye mzee anajiaminisha kwamba kufanya kazi na familia ya Grello wala hakuna shida. Usipanic mama, twende tukaendelee kutengeneza utajiri.
Tao yung diba?
Watu watafikiria kila siku, ambia sikiliza wewe.
Pagtulong.
Focus mama, focus, focus.
Precisely.
Tulia wewe, tulia. Na ukumbuke kwamba tuko hapa sisi kama familia ya Grello.
Tayo
Yani tuko level zao zile za juu sisi. Umesikia?
Na magulang.
Yani sisi tuna shida na pesa siku zote. Tuko tayari kwa ajili ya kutoa sababu. Trick, ujanja ujanja, michezo michezo michafu ndo sisi yani.
Makulangan?
Yani hawa wazee wana roho mbaya, na ndio maana hata Mungu anawapa adhabu kila siku, watoto wao wanakufa.
Hindi kong kausapin
Alafu hawa waangalii tatizo linaanzia wapi.
Kailangan. Ando sila.
Ehe, na hawa ndio wametoka kugundua. Bana, anashangaa di Misezi Dimakuranga. Uko hapa Dona Nita.
Anong ginagawa niyo?
Hivi nyinyi mmefuata nini hapa? Tunafanya kazi hapa. Na tena tunaokoa mji.
Eh kayo?
Alafu nyinyi je? Nyinyi kwa nini mko hapa?
Nandito.
Ha? Au mko hapa kwa ajili ya vile vyakula vilivyokuwa vime expire mlivyoviuza kwa ajili ya watu? Sisi hatuuzagi vyakula vya expire. Anasema mwache uongo, kila mmoja anajua nyinyi tayari mmekuwa mnaweka vibox vya ajabu tayari kwa ajili ya kuua watu. Watu wako hospitalini.
Expired.
Sisi hatuuzagi. Anasema ili muingize pesa mnauza vitu vya expire. Hamna hata nafsi nyinyi ya huruma. Watu hawajali hata juu ya maisha ya watu, ambie mnakataa, tuna ushahidi. Sasa tunajua hizo pesa mlizonazo zinatoka wapi. Inatosha nyinyi wapumbavu.
Supplier nga.
Sisi ni supplier bwana. Sisi hatujawahi kuuza vitu vime expire.
Yung mga
Product zetu sisi ziko safi.
Ipapaliwanag
Hivyo utawezaje kuelezea juu ya watu waliokufa?
niyo pa sa mga naman.
Unatulaumu sisi kwa wajinga kweli kweli.
Kayo ng mga
Yaani nyinyi mko kama watu wa Grello tu, hamjawahi kukubali makosa yenu. Hiyo ndio shida yenu.
Unaendelea kutusingizia kwa vitu ambavyo hatujavifanya, eh?
Kami makukonsensya.
Na nyinyi mnaendelea kuwa ni washenzi. Bana, ugomvi tayari umeshaanza. Sisi hatujafanya jambo lote baya. Sisi hatujafanya jambo baya. Nyinyi wauaji, wauaji, wauaji. Na mtafunguliwa kesi wapumbavu wakubwa. Nyinyi wote mtaishia gerezani, washenzi wakubwa. Bunge alikuwa anawaambia.
Ba tayo, hanap?
Anasema sikiliza, hapa sio sokoni. Sio sokoni kwa kupigizana makelele. Jackie mama. Bana, tayari tumeshajua hawa ndio waliwauzia vile vyakula vilivyo expire. Mashetani mmeongeza nguvu sasa.
Hindi naman.
Yaani nyinyi wote ni wapuuzi na mnauza vitu ambavyo tunadili sasa hivi na yule mtu ambaye ana leseni ya kusambaza hiyo misosi. We mbunge una talk too much. We mpuuzi, eh?
Tingnan natin kung saan aabutin.
Ngoja tuone hiyo kesi yako utaipeleka wapi.
Natin.
Tayari tatizo limeshakuwa kubwa. Lakini unaifanya kuwa kubwa zaidi. Anasema wewe ndio unasababisha tatizo liwe kubwa na unajua wapi lilipoanzia. Hey, hey, hey.
Wala kang
Wewe huna adabu eti, eh? Unajua unaongea na meya, eh? Meya wa City Hall. Jiangalie mwenyewe.
kalabas dito.
Ujue hapa, yani wewe mpuuzi kabisa unaanza kunijaribu. Anambia sikiliza, mimi sikuogopi wewe Jack, umesikia? Sikuogopi hata kidogo.
Ang mga
Na wajua watu wa Guerrero vizuri sana. Siku yenu itafika. Mtalipa kwa dhambi zenu zote mlizozifanya.
Ang sabi ng babae.
Halafu mwanamke huyu anasemaje? Relax mama, relax. Usilete fujo.
The hell are we gonna do?
Nini tutafanya sasa?
Mga supply.
Tayari muangalia tu, tafuta watu wapumbavu ambao hawana maana. Meya Jason,
Jason.
Sirs, samahan niyo muna ako dun.
Bana mama tafadhali twende huko kidogo. Maaskari wanatolewa ili wasije kusikia ya mambo. Maana ile jambo maaskari wa kike wale wanatolewa kwa sababu wakisikia hapo itakuwa balaa.
Wala kayong makukuha mas mura.
Hamwezi mkapata kitu chipa kutoka kwetu, chipa kitu cha gharama ya ndogo. Sasa hivi nyinyi mmetusababishia matatizo, mmeleta vitu vime expire kwa sababu yenu leo tunapata shida.
Lahat naman dapat tayo
Kila mmoja sasa hivi anategemea kupata chochote, lakini nyinyi hili ni tatizo lenu.
gaamay.
Nyinyi watu mna tamaa, imefikia hatua mnaanza kuleta balaa.
Ba? Dahil ako yung mayor.
Kwa sababu mimi ni meya leo, heshima yangu inaendelea kuharibika kwa sababu yenu wapumbavu. Nyinyi ni ndio tatizo. Sasa hapa mnajua nyinyi watu ni wapuuzi kabisa.
Dito.
Miguelito, punguza hasira.
Huwag po bang salita?
Sasa jamani, meya, hao maneno mbona ya kikatili sana unatuambia? Unajua nini? Unajua kile ni kibaya eti?
Kung mamamatay ka,
Kufa kwa kufikiria kitu. Sasa meya, unatutishia sisi?
Okay.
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 Hivi mko upande sikiliza, tuko upande wako. Ambaye sikiliza, hakuna mtu anayewatishia.
Okay.
Mama naye anajua hao wana ushawishi mkubwa, wanaweza wakaenda kulianzisha huko mtaani kawa balaa. Ambia jamani, kwanza nyinyi mmeleta vitu vime expire, hilo la kwanza. Tindeni amegundua na tayari anaandaa vitu hapa. Nyinyi wote mnatuletea matatizo. Tutafix hili jambo.
Totoo,
Ni kweli najaribu kushughulikia
Opo, kung babawi.
Lakini usijali mbunge, tutajaribu kurekebisha. Muda mwingine hakuna cha muda mwingine.
Wala na.
Sasa hivi hakuna cha muda mwingine. Nafikiri kuanzia sasa mimi na nyinyi hatufanyi kazi tena na hamlambi chochote.
die.
Lakini sasa
I don't wanna be...
sitaki kuendelea kusingiziwa kwamba watu wamekufa. Kwanza naomba muondoke kabla sijamaliza kabisa wapumbavu wakubwa nyinyi. Toa sura yako hapo mzee.
Get out now!
Get out now. Wametimuliwa. Kelele chote kimekwisha. Balaa ni zito. Bana, wakati bibi akagundua ile. Umeona mama watu wako sasa. Umeona mama watu wako? Watu wako walivyo wapuzi hao. Hawafai hata kidogo. Meya analindwa na kwamba cheki. Hey.
Hoy!
Hey, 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 hey.
Kayong dalawa.
Ni wawili.
Hulas na hulas yung mayor.
Meya amuoni kwamba ndio hivyo.
Di ba? Hindi niyo ginagawa na maayos yung trabaho.
Hivi nyinyi mbona hamfanyi kazi yenu vizuri?
Inaalalayan.
Mnaendelea kuwa kama wasaidizi tu hapa ambao mna maana. Mtulie hapa na mkae kama walinzi, hamtaki kuingia ndani. Wanaendelea kutukanwa. I see. Meya anataka kuzungumza huko ndani, wao wakae nje. Sasa ndipo bibi akaanza kuchoka. Kazi ni siku moja tu, lakini umesikia? Umesikia huyu mwanamke alivyo na sura yake mbaya, kakomaa yule, nakwambia kama vile sura imebondabonda kama ukwaju.
Alam mo, nandyan lang sila sa pwesto, hindi
Mimi sikutegemea hili. Umeona washikaji ambao wanavyotumia mamlaka mabovu eh?
sikat sila at mayaman.
Kwa sababu wao ni matajiri na watu maarufu.
Uy,
Hivi ndivyo huwa inatokea kwenye masuala ya siasa. Pesa na umaarufu.
kapatay.
Watu wanakufa, wao wanachoangalia heshima yao. Wanaangalia wao kuwa maarufu.
Yung kahihi.
Hawajali juu ya matokeo yale ambayo yanaendelea kuwepo.
Dahil sa isip nila, sino ba?
Kwa sababu
Yung mas malakas, mas mayaman?
eti mtu ni wa ajabu au vipi?
Hindi eh.
Hapana, lakini
Hindi mas malaking tao makakapagpatumba sa kanila eh. Hindi na yun yun eh. Yun. Yun.
yani hawa uliwaona hawa ni watu wa ajabu kweli kweli, wanatumia sauti zao
Sila.
May kayang magpatuloy.
Hawa watu wadogo wadogo, hawa wadogo wadogo ndio wanaweza kuja kuwatoa. Lakini yule kama yule mwanamke yule.
Yun, sa loob.
Yule mwanamke yule mmoja yule ni shujaa sana. Mimi nimemkubali yule mwanamke, ana nguvu, afu mimi ameniinspire kweli kweli. Nawaza yule mwanamke ni nani?
Bangka kung
Kwanza ameenda kuwatukana familia Guerrero.
Dumami pa
Natumaini yule mtu atakuwa aliwalea watakuwa ni watu wazuri kwa kweli. Maanake yule bibi ni noma.
ang manaig yung korupsyon at
Yaani yeye hawezi kukubali kuruhusu watu wala rushwa wakaendelea kuleta balaa.
nakita ko siya
Yaani nilivyomwona yule mwanamke,
na may pag-asa pa pala.
hakika bado kuna matumaini.
May pag-asa pa rin.
Bado kuna matumaini. Yule mwanamke ana nguvu yule. Hajui kama ndio bibi yake na Tangoli yule. Balaa linaendelea kuwa nzito.
Diba ba?
Oh, Dimagi, habari yako?
Balita kay Tanggol.
Kuna taarifa yote kuhusiana na Tangoli? Ah, bado. Unajua ni Dimagba. Nakuamini sana mpaka nimekupatia cheo, lakini bado unaniangusha rafiki yangu. Hebu angalia. Uko katika nafasi kama hapo ufanye kazi yote. Sasa unakaa tu, naanza kupoteza imani na wewe.
Wala kayo ginagawa.
Ah, Vice, niamini mimi. Ah, nafanya. Sikiliza, fanya kazi yako sasa.
Oo, baka
Fanya kazi yako, au pengine labda umerelax sasa yani, kwa sababu tayari bado inabidi mkamate Tangoli.
pwede mag...
Nimekupa cheo kama hicho, fanya operation kila siku kumtafuta Tangoli. Zunguka, tafuta mji mzima.
Kailangan na palitin.
Tangoli ana kadunia kadogo tu, lakini wewe ni nchaji hapa.
Gusto tumistigo laban kay Tanggol.
Lakini hakuna mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutoa maelezo kwa ajili ya Tangoli. Hakuna mtu yuko tayari kuona Tangoli anakamatwa.
Yung gusto tumistigo sa San Dimas dahil
Hakuna hata mmoja katika mji wa San Dimas yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha Tangoli anakamatwa.
kasuhan.
Sasa wewe,
Bay, sinubukan ko na
nimejaribu sana kufungua kutafuta namna, lakini
doon sa hearing niya. Parang binaligtad pa ako ng husgado.
ndio hivyo. Nimejaribu kufungua kesi, lakini mara nyingi mambo yamekuwa ya ajabu tu.
Kaya nga sa tingin
Sasa mimi nafikiria kwamba
ng batas, parang walang sala at
katika macho ya sheria Tangoli anaonekana kuwa hana hatia na ni mtu mzuri.
yan.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakuna kitu unachoweza kufanya kwa ajili ya Tangoli, eh?
Pwede, sinayang mo.
Unapoteza muda tu kupata nafasi nilokupatia hiyo. Bora niweke mtu mwingine sasa, urudi chini tu kwa sababu hauna faida.
Ako
Vice, amini kwamba nafanya kazi vizuri na mimi ni mtu mmoja, naamini mtu mmoja tu, kuna huyu anaitwa Tinden.
Vice, wala na si Tindeng sa San Dimas eh.
Si Tindeng, madaling hanapin yan dahil sa munisipyo.
Ni rahisi kumpata Tinden kwa sababu yuko ndani ya yuko katika Manispaa Hall na anafanya kazi pale.
Doon mo siya
Wewe unaweza ukaenda kumwangalia.
Namin ang galaw ni Tindeng.
Tutaendelea kumwangalia yule mama yake na hatimaye tutaweza kugundua wapi Tangoli alipo. Kwa hiyo ana imani kabisa kwamba mama yake na yani yule wanasema bibi yake na Tangoli anafanya kazi pale, wanaweza wakampata tu kirahisi wakimtumia yule mama wa kumzaa mamake na Tangoli.
Saan ka na ba, Rocky Boy?
Lockboy uko wapi wewe?
Contact!
Mbona sikupati Lockboy? Upande wa Lockboy sasa katika familia yake.
Josefina,
Basi sawa, Brando yuko hapa.
Tawagan kita ulit, ha?
Brando anajaribu kupiga simu.
Umuwi.
Wewe
Alam mo ba kung nasan si Rocky?
hivi unajua Rockboy hajafika nyumbani? Anaambia usiwe na hofu, Rockboy ni mwanaume yule.
Nasa babaeng niya lang yun.
Yeah, atakuwa na mademu zake kwa anakula bata, like father like son. Yani baba alivyo na mtoto alivyo. Yani wewe unapenda totos na mtoto wako anapenda totos. Anasema wewe kwanza ushukuru. Maisha ya leo hii mtoto wako kuona anapenda mademu ni jambo la kufurahia kwa sababu sio shoga.
Ito ako.
Sikiliza, issue ni kwamba mimi nimekuja. Anambia sijali hata usipokuja nyumbani.
Akin lang.
Mimi na hofu kuhusiana na mtoto wangu hapa. Alafu ananiambia ulikuwa kwa mademu alafu na mtoto wako kwa mademu. Mara ghafla anakuja mtu.
Anong nangyari?
Nini kimetokea?
Wala namin siyang hinanap eh.
Ebana huyu ndio mlinzi wa Lockboy. Anasema bana alikuwa amefungiwa, alipigwa toka jana siku nzima.
Kahapon.
Nakaengkwentro niya si...
Anasema kwa kweli aligombana na Meya Migarito na Migarito akawa amemchukua na wale mabodyguard wake. Wewe mbona hukumlinda Lockboy eh?
Saan nila dinala?
Anasema sasa walimpeleka wapi mwanangu? Mimi sifahamu bosi.
Kami naganap.
Mimi nilifungiwa kwa hiyo mtu tu alikuja kunisaidia. Pumbavu. Kenge mkubwa, nimekupatia kazi ya kumlinda mtoto wangu, hasara tu mwili mkubwa ambao una maana nitakuwa leo mpuzi. Brando anataka kumua yule mlinzi.
Tawagin ko.
Amesikia mtoto wake kapigwa. Afu alimpiga ni Meya Migarito.
Handa mga armas!
Haya, chukua silaha haraka. Naenda kuwavamia watu wa Guerrero wapumbavu wakubwa wale. Nataka kujua mwanangu yuko wapi. Pumbavu wakubwa wote wanaume wakaambiwa wabebe silaha. Sasa hili limekuwa ni tatizo. Vita nzito inakwenda kuanza. Na yeye kule mama anatengeneza urafiki na familia ya Guerrero. Manake kama mume wake akienda kuleta ugomvi kule, Automatic urafiki na vice mayor umekwisha. Sasa yeye atapata wapi pesa? Balaa ndo linaanza kuwa zito. Baki na mimi. Sasa tuone ili vitaambia sasa Emily, naomba uende na Brando. Maana watu wangu wako tayari. Haya twende. Mzee anaamrisha sasa ni wakati kwa ajili ya kwenda kutandika familia ya Guerrero. Haiwezekani wakabeba mtoto wake wakamkamata. Sasa anataka kujua mtoto wake yuko wapi. Balaa ndo zito hilo. Baki nami katika episode inayofuata kwa mengi mazuri yajayo. Tuendelee kusonga mbele.